Mzozo wa mswada wa fedha wa mwaka wa 2023 unatarajiwa kuendelea bungeni alasiri ya leo pale wabunge watakuwa wakijadili mswada huu ulioibua utata. Wabunge wataufanyia marekebisho mswada huu kabla ya kupigiwa kura baadaye. Miongoni mwa marekebisho yanayopendekezwa ni kwa ushuru wa asilimia 16 wa bidhaa za mafuta pamoja na ushuru wa asilimia 1.5 kwa nyumba za bei nafuu. Tofauti zimeendelea kati ya wabunge wa Kenya Kwanza wanaoshikilia kuwa wataunga mkono mswada huu na wale wa upinzani waliosisitiza kuwa wataupinga.
A number of our members from the Azimio coalition have filed a raft of amendments to this bill, touching on various issues, and particularly on the matter of the 16% VAT on fuel and petroleum products, and the so-called housing levy or tax, as you may want to call it. So we expect that these amendments being proposed by our members are going to see the light of the day.
The committee has reasons, justifiable reasons that they did put in their report. And therefore, in my view, I think we will more or less go with what is proposed by the committee, not what the president is proposing. The president has his right, but again, he is a Democrat who knows that we are in a democracy where the people's representatives also have a say as to what carries the day.
Na baadaye mwanahabari wetu Chemtai Goin atakuwa anatueleza mengi tu kuhusiana na yanayotarajiwa bungeni na haswa yale mapendekezo ya marekebisho kwenye mswada huo.